Naam, karibu. Wakenya basi mapema hapo jana waliamkia tukio la kushangaza baada ya kuarifiwa kwamba ndovu kwa jina la Satao alikuwa amefariki. Lakini kufariki kwa ndovu huyo kungeepukika lau kama serikali ingelivalia swala zima la uwindaji haramu ingeweza kulivalia njuga. Haya ni kulingana na wahifadhi wa mazingira wanaolinganisha jinsi ndovu alifahamika kama Ahmed alivyolindwa usiku na mchana na maafisa wawili kutokana na urefu wa pembe zake. Saida Swaleh na mengi zaidi.
Kufariki kwa ndovu Satao ni pigo kuu hususan kwa wahifadhi wa mazingira na uchumi wa Kenya kwa jumla. Akiwa ndo mojawapo wa ndovu kati ya ndovu 12 wa humu nchini mwenye pembe ndefu zaidi. Hii ni baada ya ndovu aliyekuwa na umaarufu kote duniani aliyefahamika kama Ahmed kutoka Marsabit kufariki. Lakini tofauti ya jinsi wawili hao walivyofariki ni kuwa Ahmed alikufa kutokana na umri wake wa miaka 50, huku Satao akiwa amewindwa na wawindaji haramu kutokana na thamani yake.
Satao was probably the biggest tusker in the world. Satao was really the most magnificent of all of them. He had been photographed. People would come to Kenya specifically to see him. So that's why he was so famous.
Mzoga wake pamoja na pembe za ndovu Ahmed zingali katika makavazi ya Nairobi, lakini ilikuwa kibarua kikuu kwa rais wa kwanza Jomo Kenyatta kuhakikisha kuwa usalama wake ulikuwa wa hali ya juu kutokana na thamani yake.
24/7, day, night, he was guarded by rangers.
Visa vya kuwindwa kwa ndovu vimekithiri mno humu nchini, huku ndovu zaidi wakiuawa ndani ya mwaka huu pekee. Lakini kulingana na wahifadhi wa mazingira, itabidi rais ajikaze kibobwe ili kutunza thamani inayofifia kila uchao.
President Uhuru Kenyatta should reflect on what his father did and replicate it and give presidential protection, order a decree, make them national treasures. All the remaining big tuskers, they're not that many, less than 12.
Kinaya ni kuwa licha ya idadi kubwa ya ndovu waliofariki hadi sasa, shirika la kitaifa la kuhifadhi wanyama linasema kuwa hakuna haja ya kubabaika fauka ya pembe zinazonaswa.
The genes for tusks have disappeared. They've been eliminated by poachers. It would be such a tragedy if that happened here in Kenya.
Wahifadhi wa mazingira wakimtaka rais alichukulia kwa uzito swala hili. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.